Kampeni zitaanza siku ya kesho tarehe 20 mpaka tarehe 26. Na hizi kampeni zetu, kampeni kwa wagombea wote waliweza kuleta ratiba yao. Kwa mimi nitaomba sana kwa vyama vyote, Chama cha Mapinduzi na chama cha CHADEMA, niombe waweze kufuata utaratibu wa ratiba ambao walijiwekea ili kuweza kufanya kampeni zao, na niombe kampeni ziwe za amani. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuambia wananchi wa halmashauri ya mji Njombe tuweze kujitokeza tarehe 27 ili tuweze kuwachagua viongozi ambao watakuwa ni watakaweza kidogo. Nirudie tena. Kwa wito wangu kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji Njombe wajitokeze tarehe 27. Uliweza kujiandikisha, basi wajitokeze wote kwa wingi ili tuweze kupiga kura na kuwachagua viongozi watakaotuongoza katika mitaa yetu, katika vijiji na vitongoji.
Mimi naomba kufahamu jambo moja. Wakati huu ambao tunajua tunakwenda kuanza kampeni hapo kesho, lakini pia tarehe 20 ndo siku rasmi ya upigaji wa kura. Kuna makundi maalum tarehe 27. Kuna makundi maalum ambao tunajua wanahitaji kuwekewa mazingira rafiki. Kama msimamizi wa uchaguzi wa ngazi ya halmashauri ya mji wa Njombe, maandalizi yakoje kwa ajili ya makundi maalum?
Maandalizi yako vizuri, tumeweza kujipanga kwa wote, wananchi wote na wale ambao wana mahitaji maalum, wamama wenye watoto, wazee. Tumeweza kujipanga kwamba wale watu ambao mahitaji maalum watapewa priority ya kwanza kwenda kupiga kura, na mazingira ni rafiki kwa wote. Wazee, wamama wataweza kupewa, wenye watoto kwa kipaumbele wakati wa kwenda kupiga kura, watakuwa ni wa kwanza ili waweze kupiga kura na waweze kwenda nyumbani salama. Kwa hiyo tumeweza kujipanga kama halmashauri ya mji Njombe kuhakikisha wananchi wote wanashiriki kwa umoja wao na kuweza kupiga kura.
Jambo la mwisho, tumeshuhudia katika chaguzi mbalimbali ambazo zimepita, vijana wamekuwa wakitumika kwa namna moja ama nyingine, pengine kujaribu kufanya vurugu katika kampeni, lakini wakati mwingine hata kwenye zoezi lenyewe la upigaji kura. Tunataka kusikia kauli ya msimamizi wa uchaguzi wakati huu ambao tunaelekea kwenye kampeni.
Kwa halmashauri ya mji Njombe, kwa kweli kwa vijana wanatumika vizuri. Vijana kama tunaona wakati ule waliweza kutumika katika kufanya kwenye kuhamasisha. Na sisi hapa kwetu hakuna kijana ambaye anaweza katumika kwa njia ambayo ni mbaya, kwa sababu wanaelewa uchaguzi ni nini na wanaelewa amani yetu ni kitu gani. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejipanga kwa ajili tu ya kuhamasisha waweze kwenda kuwachagua viongozi wao wanao.